Profesa Kindiki hoye! Tunaye rais hapa hatuna? Tunaye William hapa hatuna? Baitu today umuthi ithuĩ twĩ nundu wa muyo wa William Samoei Ruto. His Excellency President of Kenya, William Samoei Ruto, on behalf of Kangundo people, I stand here and say thank you very much. Thank you very much. Baitu nenyu inywi nundu wa kumaluka tuko receive musumbi atwete maendeleo ma Kangundo ni mwetha mwi historini ya alama receive lelo wa Kangundo tumwala. William Ruto ametupatia barabara kutoka Kangundo Tumwala. William Ruto ametupatia soko ya Kangundo ya 75 million inajengwa hapa soko. William Ruto ametupatia soko ya Kivaani 75 million inajengwa Kivaani. William Ruto ametupatia 144 million ya kujenga KMTC. Mumesikia nyi wenyewe. William Ruto ametupatia already 200 million, another 300 million ya kujenga affordable housing. William Ruto ametuambia atatujengea soko Akawethei, soko Akakuyuni na atujengee ofisi ya Deputy County Commissioner Kangundo. Baitu titha tiyendo eka uu. Baitu mwitha muyenda musumbi wipa eko. Kenya itethiwe na musumbi Kenyatta, tetha na Moi, tetha na Kenyatta ongi, tetha na Kibaki, lakini William Samoei Ruto in 3 years time Kangundo tena bilioni. Sasa witha uyenda musumbi ungi wipa eka uu. Huyu ni tutam. Baitu niungamite bambe wenu nimukulie kana. Etelai, etelai. Nienda umukulia. Aya, bwekse, bwekse. Bwekse, bwekse Kindiki. Bwekse, bwekse Kindiki. Aya, sasa munajua election inakuja. Nataka muniahidi kama William Samoei Ruto Kangundo tuta lead Kenya kwa kura. Nipe tutam. Baitu payundu tutona kwa wadi William Samoei Ruto pato mukunia kula. Tiwo? Tukamukunia kula. Niye kale na William Samoei Ruto. Niende na itia maendeleo. Tiende na akwe isio sito. Mwenda ni kaleba kana mwenda ni isia ikulu. Ni kaleba kana ni isia ikulu. Nikae hapa. Nikae hapa. Forever. Mpaka achape mbili. Tukae hapa. Kangundo hoye! Kangundo hoye! Kuna wale wanaume hupenda kuja kutupanga, wakija waambia tupangawi Kangundo. Tuliona siasa wakati ya kitambo. William, mimi nakuachia hawa watu wapangangwi wakisema wamesema, na kura hizo zote ni zako. Thank you very much, His Excellency. Na nyinyi watu wa Kangundo nipatie two term, nikae chini kuitwa mwingine. Nipe two term. Two term wa William Samoei Ruto. Two term. Thank you very much, His Excellency. Thank you.
Haya, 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 haya. Mwe ni museo babinda onde andu makwa mwaseo mwaseo ingi na ingi na ingi na ingi na ingi. Mheshimiwa Rais, asante sana kwa kutembelea Ukambani. Nataka kuambia asante mbili. Asante ya kwanza ni kwamba asante kwa kuniteua kuwa waziri wako katika serikali yako. Nasema asante sana. Asante sana pia kwa kuteua viongozi tofauti na vijana tofauti. Huyu kijana Ndambuki simu hapa, chairman wa housing, ametoka hapa.
Chipukizi, kijana ambaye hapa ametoka hapa. Hata David Nzioka anafanya kazi na wewe ametoka hapa. Kwa hivyo umetuandikia watu wanaofanya kazi pamoja na wewe, nimesema asante. Jambo la pili ni kusema asante kwa kuzunguka Ukambani. Tulikuwa kule Makueni tukiwa na Governor Mutula, tukazunguka huko, ukaangalia maendeleo, akakuja kila sehemu. Tukazunguka kule na Malombe jana kuanzia mwanzo mpaka mwisho, Kitui akaangalia. Hapa nafikiri Wavinya bado yuko njiani kwa sababu sijamuona, lakini pengine unajua kuna watu wengine wanaogopa maendeleo. Mheshimiwa Rais, nitaongea kwa ufupi. Andu mwako mwasio. Mwasio. Niwisi kuna watu wametudanganya kwa muda mrefu sisi kwa kutuuzia siasa ya umaskini. Ile mimi naita political poverty strategy, PPS, ya kutuambia tukae ngumu bila kitu ati tutakula baadaye, kwa sababu inataka kuwainua hao wakuwe ni hao tu. Hiyo kwa Kikamba inaitwa vomwe na bayetwa njangendu. Hiyo ni ile siasa ya ufala kabisa, kwa sababu haimsaidii mwananchi hata kidogo. Na sisi tunataka kuambia kwamba their time has gone. This is a time for liberation for the Ukambani people. This is a time to them to realize that we cannot be lied to forever. As William Ruto, president, used to say, you can lie to some people sometime, but you cannot lie to all the people all the time. Because freedom is coming to Ukambani. Because Ukambani wants development. And that is what the president is doing here today. Kwa hivyo ni kule ambaye ya Mukamba tiketi kile kukengwa. Andu moke bama tutesi ndustebo. Kaminda asembie na kile wiki tata. Kwa tiketi kile kulecha kila tinacho atitetele kingi. Ni wangwatia? Ni wangwatia? Nendo muyawe. Pandu babe ndabololwe. Waambiwe hapa lazima bololwe. Tiwa andu makwa. Nataka kuambia hivi watu wangu. Nye ni sikuitia. Kindu imwite. Nyani ndibatawa. Nye ndibatawa. Acha we. Mubula wisi kuitia nesa. Ni mwana wile bawi wa President Ruto. Nesi kuitia na maendeleo. Ndio kabana mungu kabudei. O kana malelo. O kana numba. O kana masibitali. Eho kana soko. Eho kana kiwu. Eho kana mbesa. No angwatia. Unde setia. Na mundu eta nesa ndanengawa. Ndanengawa nesetia. Kunienda kwa siandu makwa hii. Polo lwe kana bekololwe. Polo lwe na William Ruto. Polo lwe na kiwo. Polo lwe na maendeleo. Polo lwe. Aleme kwa sababu kwa mboni ya koko. Asante sana na Mungu awabariki.
Haya, harambee, harambee! Ni fire si fire, ni fire si fire, ni moto si moto, ni moto si moto. Mmeona rais wetu, mmeona deputy wetu, mtoto wetu wa kijiji. Asanteni sana. Your Excellency, hii barabara ya Kangundo kwenda Mwala, it is a very very emotional road, kwa sababu sisi tumekuwa na marais wengi, rais mmoja, wa pili, wa tatu, wote wakatuignore. Ikawa wakati fulani, Your Excellency, kuna jamaa wakati Wakamba walikuwa katika serikali na wakati Wakamba walikuwa hawajadanganywa kuingia katika opposition, ndio tulipata ile barabara kufika pale, na yule ambaye aliweka pale akasema wanaume wamekwishia hapo, lakini nataka niwatangazie kuna wanaume wengine ambao wamezaliwa ambao wanajali watu, wanaitwa William Samoei Ruto ambaye anashikiliana na Fabian wetu.
Baada ya hiyo, Your Excellency, kwa sababu tumesukumana sana na hii barabara ambayo inaserve watu wa Kangundo na pia inaserve watu wa Mwala equally. Na basi Your Excellency, wakati sisi tulipata kiongozi mmoja huku katika area yetu ya Ukambani ambaye alikuwa deputy rais, tukasema bas sasa tutasaidika, lakini wapi ole wetu? Jamaa, wakati tulimuuliza barabara akasema bomwe wetwe. Wakati tulimuuliza atusaidie kwa sababu ni jamaa ya kwetu mambo ya barabara, na alikuwa na position kubwa, akasema njangendu ndui yadha wayeleleka. Tukamuuliza njangendu hiyo ni kilomita ngapi? Hatukusaidika. Juzi tukapata mwingine ambaye alikuwa deputy wako, na kwa sababu tunajua uko na kazi mingi ya Kenya, tukakaribiana na yeye, mimi niko na Mheshimiwa Fabian, tukamuuliza mambo ya hii barabara, Eliza tusaidie hata kuzungumza na wewe. Unajua rais alituambia nini? Alisema Kawaya, hauna shares. Shares yenu ni kidogo. Akaniambia ati sasa what I have is individual shares, we do not have collective community shares. But nataka nikushukuru sana Your Excellency. This road means a lot to all of us and it is history in the writing. People will remember you for a very, very long time. Na mimi nataka nikuhakikishie Your Excellency, sisi tumefunguka macho. Sisi ni kupangana. Tunapangwa, tunapangana. Sio ndio maana ya urafiki wa ukweli? Mnapangwa, mnapangana. Sisi tumepangwa na barabara, na huyu tutampanga kivipi? Tutampanga kivipi? Harambee! Nataka kuona two term, two term, two term, two term. Asante sana.
Wacha nimuite huyu muungwana anaitwa Eckomas Mwengi Mutuse.
Aya, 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 Kangundo oye! Bwana asifiwe Kangundo. Hebu tusalimiane kwa hewa, tusalimiane kwa hewa, tusalimiane kwa hewa, tusalimiane kwa hewa. Nataka niongee mambo mawili. Mheshimiwa Rais, kila wakati tukisherehekea katika nchi ya Kenya, tunasemanga kuhusu Founding Fathers of the Republic of Kenya. Wale Kapenguria 6 ambao ndio walienda kupigania ukombozi wa nchi ya Kenya. Na hapa Kangundo, mmoja wa wale sita ambao walipigania ukombozi wa Kenya, Mzee Paul Ngei, alizaliwa na amezikwa hapa Kangundo. Kwa hivyo hao watu wa Kangundo ni watu mashujaa, hao watu wa Kangundo ni watu focused, hao watu wa Kangundo ni watu ambao walikomboa Kenya. Hebu jipigieni makofi watu wa Kangundo. Pili, Mheshimiwa Rais, tunaposimama hapa hivi leo, maana ya kupigania uhuru ilikuwa ni watu wetu wapate maendeleo. Maana ya kupigania uhuru ilikuwa ni watu wetu wapate barabara kama hii ya lami tunaiweka hapa leo. Ilikuwa ni watu wetu kahawa yao iwatokee pesa ndio tuondoe umaskini. Ilikuwa ni watu wetu wapate stima. Ilikuwa ni vijana wapate kazi. Lakini zaidi ya miaka 60 tangu tupate uhuru, hiyo haijafanyika. Wewe umeleta uhuru wa pili kwa watu wa hapa Kangundo, kuwaletea barabara zao. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais jameni. Rais ameleta uhuru wa pili, hajaleta uhuru wa pili? Ameleta uhuru wa pili, hajaleta uhuru wa pili? Wale wanasema Rais William Ruto ameleta uhuru wa pili hapa Kangundo, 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 Kangundo. Ya pili ndiyo nimalizie. Wazungu wanasema it is only a fool who does the same thing the same way always and expects different results. Watu wangu wa Machakos, mimi nimefanya kazi na nyinyi, tunajuana kwa majina. Mnajua mwaka wa 2007 vile tulipiga kura tukifuata yule tulifuata. Mwaka wa 2013 vile tulipiga kura tukifuata yule tulifuata. Mwaka wa 2017 vile tulipiga kura tukifuata yule tulifuata. Mwaka wa 2022 vile tulipiga kura tukifuata yule tulifuata. Hiyo miaka yote tunaanguka. Sisi sio wajinga, wakati wa kubadilika ni sasa. Alo! Na ukiona mtu ni mwerevu kwa darasa na kushinda, unamfuata anakuonyesha jinsi mtihani inapitwa. Yule ambaye amekuwa akipita mtihani anaitwa William Samoei. Anaitwa William Samoei. Nataka niwaombe kwa heshima nikimalizia, tukiwa hapa Kangundo, nchi ya Mheshimiwa Paul Ngei, we make the Ukambani Declaration kwamba wakati wa kujikomboa umefika, tuende na William Samoei Ruto. Tuko pamoja, tuko pamoja.
Mwisho ndimina, Mheshimiwa Rais, nikubalie niongee na watu dakika moja kwa lugha yetu ya nyumbani. Andu maitu makangundo mwasio. Inyu andu makangundo ni muona maendeleo na mukolwa. Inyu andu makangundo ni muona musumbe mundu musio na mukolwa. Tio mwene mutumio ndasindika. Tio mwene mutumio ndasindika. Nimukwenda kwananga kula syenu. Nimukwenda kwananga kula syenu. Nimukunia William Ruto na muyunga mana Fabian Chule. Nimukulia ati ya mwiso. Andu makangundo ambai e. Yola winthini nola winzai ula wiwa moyono. Endo mukulia ati andu makangundo. Yola winthini nola winzai ula wiwa moyono. Mwazia nola winthini. Nyeni maanisha nthini wa serikali ya William Ruto ndio maanisha nthini wa sindu icio ngemwesilia. Harambee! Harambee! Asanteni sana watu wa Kangundo, tutarudi.
Niko na muungwana anaitwa Joshua Mwalyo, mbunge wetu wa.